Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usiteseke na maradhi wala usife maskini ndugu yangu, kwani ukifa maskini umechagua mwenyewe, na wala usihuzunike inshallah. Siku kupata pete zangu viumbe ambao nakupa unachotaka inshallah, bila kafara wala masharti kwa siku moja. Leo nipo kwenye Kasela. Kasela ni mti hatari sana. Kasela ni mti mkubwa sana. Kasela ni mti una mambo mengi mazito sana, ukiujua jinsi ya kuutumia, jinsi ya kuuchukua na jinsi ya kuuandaa, sio kwenda kujinunulia tu na kujifanyia. Hapana. Kasela ina masharti, ni taratibu inshallah. Lakini katika faida chache za Kasela, unapandisha cheo tena kwa muda mfupi sana. Ukitaka cheo, ukubwa, utukufu, popote ulipo, sekta yoyote, hata ukitaka kuwa rais Kasela inakupeleka. Ukitaka kuwa yoyote, mbunge, chochote utakachokikusudia kwenye mti wa Kasela. Pia Kasela inaua uchawi wowote sugu. Kasela inatoa mikosi yoyote sugu. Kasela ni mvuto ambao hauna mfano. Kasela pia ni pigo, ukitaka kumpiga mtu kuna jinsi unaotumia kasela, kinyonga na kuku mwekundu. Inshallah ni hatari sana. Unachukua na damu ya sungura kidogo, ni hatari sana, ni pigo zito sana kasela. Pia kasela inalaza mtu, kumlaza mtu usingizi, ndugu yangu, unatumika mti wa kasela. Inshallah nitakuja kutoa somo lake ili tupate faida, lakini tusifanye kwa ubaya. Pia kasela inafungua vifungo vya aina yoyote. Pia kasela inazima kesi kama una kesi sugu. Pia kasela inafunga mtu asikufuatilie, asikufanyie chochote kwa namna yoyote ile, akusahau kabisa na anakusahau. Pia kasela inategua matego ya aina yoyote. Lakini leo nataka nikupe kasela kwenye njia ya mvuto. Ukitaka kuvuta mvuto kwenye biashara, hii ni makusudi makususi kwenye biashara, magari na kadhalika, biashara yoyote yoyote ile. Jiridhishe una vikwazo, mikosi, mashetani wabaya na kadhalika. Chukua kasela yako original, inuize unavyotaka, iwe original ndugu yangu, usinunue makasela ya kutengeneza ama ya kuumua. Chukua kasela original, chukua mbegu za hardar, zipo mbegu za hardar, kisha chukua mbegu za tulatula, ndulele, chukua mbegu zake kavu, kisha chukua ubani mashtaka, kisha chukua pesa kidogo, kata pesa ya noti kidogo ambayo nchi mtu unayotumia, pesa ya nchi husika. Vyote hivyo changanya pamoja, kisha dawa yako utaifunga kwenye kitambaa cheupe, utaenda kuilaza njia panda kwa muda wa siku 3. Pale njia panda utainuiza, utasema wewe ni njia panda, watu wengi wanakuja hapa, wanapita hapa, na mimi nataka sehemu yangu ya biashara, ima chombo changu cha kazi na kadhalika, popote kwangu watu wawe hivyo hivyo, wasikatike kama hapa njia panda na kadhalika. Unafukia hapo, unaweka naudi hapo juu, unawaka kadogo, inshallah unaondoka. Siku ya tatu unakuja kuchukua dawa yako. Dawa hiyo tayari utakuwa unaitumia kwa kuchoma. Kabla ya kufungua biashara, kabla ya kwenda kwenye kazi yako, kabla ya kufungua duka lako, kabla ya fungua kazi yako, kama ni gari unachoma ndani ya gari kwa nia, dakika kidogo tu, washa moto kidogo, washa moto kidogo, weka dawa yako hiyo, nuiza ndugu yangu, watu watakuja haraka. Weka kwenye kitu chochote unachofanya cha biashara, ni mvuto mzuri sana sana sana. Ndugu zangu, tumia dawa hii kwa njia niliyokuelekeza, insha Allah utaona majibu yake ni hatari. Ila somo hili litaendelea kutokana na maajabu mengi ya mti huu wa kasela. Inshallah. Ni Sheikh Igwe.